Meneja wa klabu ya Arsenal Arsene Wenger anaamini klabu hiyo iliwajibu wakosoaji kwa uchezeshaji imara na wa pamoja walipowalaza Manchester City na kufika fainali ya kombe la FA kwa mara ya kwanza katika miaka 4. Alex Sanchez aliifungia bao muda wa dakika za nyongeza baada ya dakika 90 kumalizika wakiwa sare na kuisaidia timu yake ya The Gunners kutoka nyuma na kushinda mabao 2-1. Hii itakuwa mara ya 20 kwa Arsenal kufika fainali na mara ya 8 chini ya Wenger. Wenger mwenye umri wa miaka 67 amekabiliwa na ukosoaji na upinzani mkali zaidi ya msimu huu ambao ni wake wa 21 kwenye hatamu akiwa Arsenal kutokana na kutofanya vizuri kwenye klabu hiyo. Arsenal kwa sasa wamo nafasi ya 7 katika ligi kuu ya Uingereza. Mkataba wa Wenger katika klabu hiyo unamalizika mwishoni mwa msimu ambapo amepewa mkataba mpya wa miaka 2, lakini bado hajatangaza uamuzi wake. Chipukizi Kylian Mbappe alifungia bao la ushindi na kuwawezesha Monaco kuilaza Lyon na kurejea kileleni mwa ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1. Radamel Falcao alikuwa ameifungia Monaco bao la kwanza, lakini likakombolewa na Lucas Tousart aliyeifungia Lyon bao kwa kichwa. Lakini Mbappe mwenye umri wa miaka 18 alifunga bao lake la 13 katika ligi hiyo msimu huu na kuongezea Monaco matumaini ya kushinda taji lao la kwanza la ligi tangu mwaka 2000. Monaco wako sawa na Paris Saint-Germain kwa pointi huku wakiwa na mechi moja mkononi. Kwa sasa wanaongoza ligi ya Ufaransa. Vinara wa ligi kuu ya Italia Juventus walilaza Genoa mabao 4-0 na kuendeleza wimbi la ushindi wao wa kutopoteza nyumbani katika ligi ya Italia maarufu kama Serie A, ikiwa ni mechi yao ya 33. Ezequiel Munoz aliifungia timu hiyo na kuwafanya kwa vinara katika dakika ya 17. Paulo Dybala aliongeza bao la pili katika dakika 2 baadaye kabla ya Mario Mandzukic kumbwaga kipa Eugene Lamana na kufanya mabao kuwa 3-0 kabla ya muda wa mapumziko. Leonardo Bonucci alizamisha kabisa jahazi la Junior kwa kombora la kutoka mbali dakika ya 64 na kuwasaidia Juventus kufungua mwanya wa alama 13 kileleni mwa ligi. Wapinzani wa karibu wa Juve Roma watakutana na klabu ya Pescara inayoshika mkia Jumatatu, lakini wana kibarua cha kuziba pengo kati yao na Juve zikiwa zimesalia mechi 5 pekee msimu huu. Kiungo wa klabu ya Chelsea N'Golo Kante ametoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa chama cha wachezaji wa kulipwa nchini Uingereza PFA kwa msimu wa mwaka 2016-2017. Kante amewapiku nyota wengine wa ligi hiyo Eden Hazard, Harry Kane, Romelu Lukaku, Zlatan Ibrahimovic na Alex Sanchez waliokuwa wakiwania tuzo hiyo. Kiungo wa Tottenham Dele Alli ameshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwa mwaka wa pili mfululizo na kwa piku Michael Keane wa Burnley, Romelu Lukaku, kipa wa Sunderland Jordan Pickford na Leroy Sane wa Manchester City waliokuwa wakiwania tuzo hiyo ya mchezaji chipukizi wa mwaka. Lucy Bronze wa Manchester City ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa kike wa mwaka katika tuzo hizo, huku Jess Carter anayechezea Birmingham ameibuka kidedea kwa kuwa chipukizi bora kwa upande wa wanawake. Manchester United imezidi kujiongezea matumaini ya kuingia kundi la timu nne za kwanza katika msimu wa ligi ya Uingereza baada ya kuwatandika Burnley mabao 2-0. Wayne Rooney alifunga bao kwa upande wa Manchester United likiwa ndio bao lake la kwanza tangu mwezi Januari. Hata hivyo, Andre Gray alikuwa na fursa nzuri ya kuifungia Burnley wakati wa kipindi cha kwanza, wakati mkwaju wake ulipozuiwa na mlinzi Eric Bailly. Kwa matokeo hayo, Manchester United inabaki nafasi ya 5 katika ligi kuu ya Uingereza kabla ya kukutana na mahasimu wake Manchester City siku ya Alhamis. Burnley nao wameshinda mara moja katika mechi 11 wakiwa katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza. Nikiripoti michezo kimataifa, mimi ni Rajab Chwaya, Channel 10.